Mtazamaji wangu, mambo yanazidi kuchemka hapa nchini. Rais mstaafu Uhuru Kenyatta ameweza kutuma onyo kali kuelekea kwake Rais William Samoei Ruto kwamba asipochunga taifa hili huenda likagawanywa mara mbili, tuwe na Kenya North na Kenya South. Karibu, hichi ndicho kituo chako nambari moja cha Kenyan Media ambacho kinakusogezea matukio ya hivi punde. Tafadhali na kuomba uzidi kupiga subscription. Mtazamaji, miezi 8, tunaweza kusema kwamba miezi 8 tu peke yake baada ya Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kuweza kuondoka mamlakani na kuweza kumpea Rais William Samoei Ruto mamlaka rasmi ya kuweza kuwa rais wa taifa la Kenya. Mambo yanazidi kuchemka, siasa za Kenya zinazidi kuchukua mkondo mwingine. Tulikuwa tunadhani kwamba baada ya kura kuisha ndio sasa tutaweza kupoa kidogo, kumbe ndio mwanzo mwingine wa siasa za mwaka 2027. Sasa hivi rais mstaafu, kipindi ambapo alikuwa anazungumza upande wa Abuja, Nigeria. Kumbuka kwamba kuna yale maapisho ya rais ambaye ni mpya kuweza kuingia mamlakani upande wa Nigeria ambaye anafahamika kama Bola Tinubu, na hivyo basi rais mstaafu Uhuru Kenyatta kama kawaida aliweza kutumwa na muungano wa African Union kuweza kuwa mjumbe ambaye atakuja kuwakilisha muungano huu wa African Union, na Musalia Mudavadi naye ameweza kutumwa kutoka hapa nchini Kenya kuja kuwakilisha taifa la Kenya. Raundi hii si Rigathi Gachagua anatumwa kwa sababu unaelewa, anaweza akaropokwa, anaweza enda wakutane na Uhuru Kenyatta kule aanze kumwambia maneno mengine yenye hata haifai. Anyway, tuendelee. Sasa hivi rais mstaafu kipindi ambapo alikuwa anazungumza kwenye hafla ambayo iliweza kuandaliwa, yaani kuweza kufanya preparation ya maapisho ambayo yataweza kufanyika siku ya Jumatatu katika taifa la Nigeria. Kuweza kuingia mamlakani kwake Bola Tinubu na Mohamed Buhari aweze kutoka mamlakani. Uhuru Kenyatta aliweza kumnyoshea kidole cha lawama Rais William Samoei Ruto kwamba asipochunga, asipoacha kujipiga kifua kwamba yeye ndiye yupo mamlakani, taifa hili la Kenya huenda likaambulia patupu na kuweza kugawa mara mbili, kugawanywa mara mbili, jinsi ambavyo kinara wa muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya ameweza kusuggest. Uhuru Kenyatta alikuwa anarejelea yale mazungumzo ya bipartisan ambayo yaliweza kusitishwa na muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya baada ya muungano wa Kenya Kwanza wake Rais William Samoei Ruto kususia kutekeleza masuala ambayo chama chake Raila Odinga walikuwa wanataka, masuala kama vile kuweza kufunguliwa kwa seva. Kitu hicho kilipoweza kuguziwa kidogo, muungano wake Rais William Samoei Ruto uliweza kukataa kabisa na wakuweza kusema kwamba hawataweza kufungua seva. Bila shaka Odinga akaweza kutupilia mbali mazungumzo hayo. Juhudi zake Rais William Samoei Ruto kuweza kuwapembeleza wana Azimio la Umoja wa Kenya kuweza kurejea kwenye mazungumzo mnamo tarehe 26 mwezi wa 5 mnamo siku ya Ijumaa, ziliweza kuambulia patupu pale ambapo Odinga aliweza kusema kwamba iwapo wataweza kufungua seva wataweza kurudi kwa mazungumzo. Na kumbuka kwamba Odinga ameweza kupeana siku 7. Iwapo mazungumzo hayo hayataweza kurejelewa, ataweza kurudisha maandamano nchini. Hivyo basi anamaanisha kwamba seva siweze kufunguliwa, Juliana Cherera waweze kurudishwa kazini na gharama ya maisha hapa nchini iweze kupunguzwa. Bila hayo watakuwa wamerudi kwa maandamano. Na kumbuka sasa hivi Odinga aliweza kusuggest kwamba Kenya iweze kukaa divided into two parts. Akae na taifa lake ambalo anaongoza na Ruto akae na taifa lake ambalo anaongoza. Ndio maana Rais mstaafu Uhuru Kenyatta kipindi ambapo alikuwa anazungumza kutoka taifa la Nigeria, Abuja, aliweza kutuma onyo kali kuelekea kwake Ruto kumwambia hapana, haufai kugawanya taifa la Kenya. Unafaa kuwa symbol of national unity. Yaani anafaa kuleta ule umoja. Anafaa kusikiliza kile ambacho muungano wa Azimio la Umoja wa Kenya wana demand, ndiposa waweze kukuja pamoja, waweze kuendeleza taifa la Kenya. Umeweza kusikia mpenzi mtazamaji? Odinga ama rais huyu mstaafu alikuwa anazungumza kipindi ambapo alikuwa anamwambia Bola Tinubu, rais mteule wa taifa la Nigeria ambaye aliweza kuchaguliwa licha kwamba kulikuwa na upinzani mkali Kutoka kwa yule mwingine ambaye walikuwa wanapingana naye, kesi ikaweza kuelekea mahakamani. Wengi baada hawajaweza kuamini kwamba Tinubu aliweza kuibuka mshindi. Hivyo basi Uhuru akaweza kusema kwamba anataka waweze kuungana pamoja na ule kinara wa upinzani wa taifa hilo la Nigeria kuweza kuleta maendeleo. Vile vile jinsi ambavyo ameweza kumwambia Ruto waweze kuungana pamoja waweze kuleta maendeleo hapa nchini. Sijui kama hilo linaweza likatendeka. Kipindi ambapo Uhuru Kenyatta aliweza kutuma ama onyo lake kuelekea kwake Ruto, Wakenya mbalimbali wameweza kugang kwenye mitandao ya kijamii na kuweza kutoa maoni kali kuelekea kwake Ruto na kuelekea kwake Uhuru Kenyatta. Yaani pande zote mbili zilikuwa zinashambuliana kuhusiana na mazungumzo ya bipartisan ambayo yaliweza kufeli, na kuna kwamba hoja ambayo inataka kudivide Kenya into two parts. Wewe unaunga hiyo hoja mkono? Ningekuwa ni vizuri uweze kutuambia kwenye kitengo cha commenting section hapo chini ili tuweze kupata hoja yako. Maoni ya kwanza ni kutoka kwake Chris Clever, aliweza kusema kwamba Uhuru Kenyatta is still our president. We can't recognize Zakayo. Anasema kwamba Uhuru Kenyatta bado ni rais wa taifa la Kenya, hivyo basi hatuwezi tukamtambua Rais William Samoei Ruto kama rais wa taifa la Kenya. Kile ambacho nimeweza kukuambia, iwapo Rais William Samoei Ruto anataka kutambuliwa kama rais wa taifa la Kenya, kile ambacho anapaswa kufanya ni kuweza kukua symbol of national unity, kuweza kuacha siasa za mwaka 2027. Iwapo itafika kipindi hicho Wakenya wagundue kwamba amefanya kazi njema, bila shaka ataweza kurudishwa. Sio sasa hivi kwanza siasa za mapema, kitu ambacho kinafanya mpaka Wakenya wanaamua wewe si president wetu. Nixon Karani aliweza kusema kwamba I voted for Ruto but it seems power has sunk deep into his brain. Sad, sad, sad. Huyu ni kama anarejelea kwamba ndiyo aliweza kumpigia Ruto kura, lakini inaonekana kwamba mamlaka yameweza kumuingia ndani ya kichwa chake, plus na kiburi kimeweza kumuingia. Sasa hivi anawatesa Wakenya kwa kuweza kuongeza kila kitu, hadi sufuria ya kupika. Sijui raudi mtazamaji, tutapika vipi kama hujanunua sufuria? Tafadhali, sijui utakuja kufanya vipi mtazamaji, kwa sababu mpaka ushuru umeweza kuongezewa na bidhaa za sufuria hapa nchini. Buru Perry aliweza kusema kwamba true, a president should be a symbol of national unity, not for particular party or tribe. Kile kitu ambacho nimekuambia hapa nchini ama nimeweza kukuongelesha nacho sasa hivi, rais anafaa kuwa kifaa ambacho ni cha kuleta amani katika taifa, sio kuweza kupeana kazi kuelekea kwa kabila moja, kitu ambacho tumekuwa tukiona. Unasikia director, unasikia sijui ni manager ameweza kuteuliwa katika director fulani. Rais William Samoei Ruto hilo tutalizungumzia siku nyingine, mpenzi mtazamaji. Na hivi karibuni uliweza kusikia Gachagua akisema kwamba Kenya ni kama kampuni, kitu ambacho Odinga aliweza kumwambia Rais Ruto aweze kujitokeza na aweze kuelezea Kenya ni kampuni kivipi, eti kama hauna shares hautapata kitu. Kumaanisha kwamba makabila wawili hapa nchini ndio yako na shares kwa serikali, wengine tuambulie wapi? Elizabeth aliweza kusema kwamba Uhuru is just fueling violence. Kenya will overcome, you better retire. Huyo anasema kwamba eti Uhuru Kenyatta ndiye anachochea mambo ya violence hapa nchini, ama ukipenda mambo ya maandamano. Sasa ndio nauliza mpenzi mtazamaji, Uhuru Kenyatta anachocheaje maandamano hapa nchini? Hata mimi niambie nielewe. Si eti najua, niambie hata mimi nielewe. Uhuru Kenyatta anachocheaje maandamano? Kipindi ambapo aliweza kuretire kutoka kwa uongozi, tuliona alifululiza moja kwa moja hata Ikulu hakuenda, akaenda nyumbani kwake. Mwezi mzima ama miezi miwili hatukuona Uhuru akionekana mahali. Alikuwa ametulia, watu wakaanza kumchokonoa, watu wakaanza kumchongoa. Oh, sijui project yako ikaanguka nini, mara ndio wameweza kuingililia chama chake cha Jubilee, wanataka kukinunua kiende kwa chama cha UDA, mara ndio wanaenda kuiba mbuzi wake. Sasa unataka kuniambia kwamba wewe ukiibiwa mbuzi chama chako kitaenda, sijui wenzako wanaendelea kutolewa kwa mamlaka, utanyamaza? Niambie, utanyamaza kweli? Utanyamaza? Ndiye akizungumza wanasema eti kwamba is just fueling violence. Lakini hayo ni maoni yangu mtazamaji, ingekuwa ni vizuri kabisa uweze kunipea maoni yako kwenye kitengo cha commenting section. Narejea na mengi zaidi. Hichi ndicho kituo chako nambari moja ambacho kinahakikisha kwamba lazima kiweze kukupea matukio ambayo yameendelea hapa nchini. Narejea na mengi zaidi. Jina langu Mr. Egoit. Tafadhali piga subscription. Narejea na mengi